Kwa majina anaitwa Joshua Sukari Mwansimba, ni mkaaji wa kata hii ya Lubiga. Kama jinsi mnavyotuona hapa waandishi wa habari, tuna masikitiko makubwa sana na majonzi, tukishangaa kwamba kati ya wajumbe wote walio wabunge ambao wameweza kuchukua fomu na kujaza katika jimbo la Kisesa, kuna mbunge wetu ambaye anaitwa Luhaga Joelson Mpina ambaye jina lake limekatwa. Sasa tunaenda kushangaa kwamba ni kwa nini wameamua kuchukua maamuzi kama hayo, na kama taratibu na katiba inasema kwamba tusikilize mawazo au maoni ya wananchi ni nini wanafanya. Tunashangaa kwa nini hilo jina halijarudi.
Jina naitwa Grace Lugata Ngasa, kata ya Lubiga, jimbo la Kisesa. Jamani, naomba jina la mbunge Joelson Mpina walirudishe, tutachambua sisi wenyewe. Naishia hapo.
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kiendelee kutawala daima.
Kwa jina naitwa Atanas Sita Senaga Ndamo, ni mwenyekiti wa chama kata hii ya Lubiga. Cha kwanza ningependa kutoa tu masikitiko makubwa ambayo tumeyapata kwa mwaka huu wa uchaguzi 2025. Masikitiko hayo yakoje? Na wawakilisha wapiga kura wa kata hii ya Lubiga, nilikuwa na wagombea zaidi ya 10. Lakini pamoja na hivyo uteuzi ulifanyika, majina yakarudi 7. Lakini kibaya zaidi, kuna jina la mgombea ambaye ndiye alikuwa mbunge wa jimbo hili ambaye ni Gerson Luhaga Mpina. Jina hilo alikuteuliwa, hatukuliona. Wana CCM wa jimbo hili au kata hii ya Lubiga wana masikitiko makubwa, wameshindwa kuelewa kwamba sisi hii nchi inaenda wapi.
Kwa jina naitwa Alex Sayu Mwigulu. Wananchi wenyewe hawajaamua kwamba huyu mbunge ametosha, sisi tunamtaka aje hapa. Sisi ndio waamuzi wa mwisho, sio wao. Wanaamua tu kwamba kikao kichache kinakaa kinaamua kinakata jina la mtu. Kwa hiyo sisi hatutaki kukata jina la mtu, tunaomba sasa jina hili lirudi.
Naitwa Eunice Nchege Ngunda. Na masikitiko makubwa sana kukatwa jina la mheshimiwa mbunge Luhaga Mpina wakati sisi hatujamchoka. Sisi tulikuwa tunataka tuje tuachanishe sisi wenyewe.
Kwa jina naitwa Jafet Daniel Mahega, mwenyekiti wa wazazi kata ya Mbugabanya. Bugabanya oye! Bugabanya oye! Na masikitiko makubwa kwa kukatwa majina ya wagombea mkoani Simiyu. Kuna muonevu gani? Mbunge nimekatwa na diwani nimekatwa, na tatizo gani? Lau kata hii mnataka iende upinzani.
Naitwa Nyenja Zefania Jilasa, ni mkaaji wa kata ya Mbugabanya pamoja na kijiji cha Mbugabanya ndipo nakoishi. Natokea katika kitongoji cha Mwajipanda. Sikitiko langu kubwa sana, kwanza naumia sana moyoni. Mbunge wetu tumekuwa naye kwa miaka 20. Katuletea maendeleo makubwa sana. Wananchi walikuwa na tabu za kila aina, hawana zahanati, sekondari za jengwa, miundombinu ya barabara ndio usiseme kwa ilikuwa ni mbovu. Ambapo kipindi kile ilikuwa tawala upinzani ndugu nani ule Andrew Cheo nani? Nani wananchi? Tumbo. Kaingia Mpina kaifanya jimbo la Kisesa liwe jimbo la pekee katika wilaya ya Meatu ambao ina miundombinu mingi, tukisema mabarabara, alafu vitu kama shule, mahitaji muhimu kama maji, zahanati, ameifanya iwe ya tofauti sana. Lakini leo hii sasa tulikosa ile jina. Tunategemea tutaishi nini katika jimbo la Kisesa? Tunaishi na kina nani? Hatuna mtu tena wa kutuongoza. Tunamtaka Mpina. Hatuhitaji sisi majina yaliyoletwa. Tunamhitaji Mpina. Hatujamwona kasoro. Sisi wapiga kura wake hatuna shida, sisi wananchi wake hatuna shida. Tunamtaka Mpina. Wapiga kura, ndugu wajumbe, tusionekane katika sehemu ya kupigia kura. Bora tulale majumbani mwetu tu, hatuwataki. Pia ukitembelea kata ya Mbugabanya sasa hivi na mabarabara, ukisema sema msemo mzuri kabisa, unasema msemo wa ndugu Luhaga aliousema kwamba ni barabara zinapendeza, yani kama mwanamke aliyesuka akavutia. Umeona? Kila sehemu kuna makarabati, kila sehemu katengeneza pesa vizuri.
Mimi naitwa Wande Masanja, ni mjumbe wa kamati ya siasa.
Na kilio kikubwa sana kuhusu na mbunge wetu. Mbunge wetu alikuwa mjasiri, tena mjasiri, alikuwa mtegemea wa wanyonge. Sisi hapa Mbuga ya Banya tunapata maendeleo mengi. Sekondari yetu tulikuwa hatuna, lakini mbunge wetu alijishughulisha mpaka tukapata sekondari. Mbuga Banya mpo? Sisi tunaomba mbunge arudishwe kwa sababu kosa bado hajatutendea kosa. Sisi hapa Mbuga ya Banya barabara tulikuwa hatuna mabarabara, hatukuwa hatuna umeme, lakini sasa umeme upo. Wakina mama tunabeba na kusaga bule bule tu kwa umeme. Tena umeme hatujauona wengine tangia tuzaliwe. Alipoingia Joel Luhaga Mpina tukapata na umeme hapa Mbuga ya Banya. Tuna kilio. Tena mwenyekiti wa taifa tunakuomba sana. Tunakuomba sana mama, tunakuomba kilio chetu ukumbuke, sisi tunalilia hapa kwenye mbunge wetu, utupe pamoja na Masumbuko pesa, mheshimiwa diwani. Tena alikuwa wakina mama anatushika mkono. Alikuwa anatushika mkono, alikuwa anatuwezesha mambo ya kikundi, alikuwa anatuwezesha. Tena tunaomba kilio chetu tusikilize na sisi tunavyosema.